Maji hii ni madhabahu iliyopo katika kanisa la Anglican Benaco, madhabahu ambayo imekuwa ni kimbilio la watu wengi ambao wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za maombi na maombezi. Nimekutana na mwinjilisti wa kanisa hili. Tafadhali naomba nimkaribishe aweze kujitambulisha na aweze kutuambia nini kinajiri katika kanisa hili. Mwinjilisti, karibu.
Asante. Naitwa mwinjilisti Eliab Elias. Namshukuru Mungu niko mahali hapa kwa ajili ya huduma hii ambayo nimeitwa tangu mwaka 2011. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba niko mahali hapa, nimekuwa nikiona Mungu akifanya maajabu na akitenda miujiza mikubwa sana mahali hapa, na watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanapona, watu wengi wanafanikiwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana katika jambo hilo. Anglican Benaco ambalo linapatikana katika kata hii ya Kasuro, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma hii. Huduma tunazozitoa katika kanisa hili la Anglikana Benaco, tumekuwa na huduma za maombezi kila Jumapili, tumekuwa na maombi kila Jumanne kuanzia saa 1 jioni na siku ya Jumamosi saa 1 jioni tunakuwa na maombezi mahali hapa, lakini tunakuwa na semina mbalimbali zinazofanyika mahali hapa na watu wengi sana wamekuwa wakipokea na kufunguliwa katika maisha yao. Asante. Tunakuwa na ibada moja tu kulingana na ukuaji wa kanisa. Tumekuwa na ibada moja ambayo inaanza saa 1:30 asubuhi sana, ndipo tunakuwa na ibada ambayo pia imekuwa ikiisha kuanzia hiyo saa, inaisha kuanzia saa 6, saa 5 kulingana na miujiza na maombezi vinavyokuwa vikiendelea mahali hapa.
Mwinjilisti, unaweza ukawaambia ni jinsi gani watu, kwa sababu kuna watu wengi sana wamekuwa wakihangaika na maisha ya mihangaiko mbalimbali, magonjwa, shida, tabu, lakini katika kanisa hili kwa kweli ni miujiza mingi imekuwa ikifanyika na watu wengi wamekuwa wakifunguliwa. Je, ni jinsi gani watu wanaweza kupokea huduma hii?
Tumekuwa tukitoa huduma hii kwa watu ambao wako karibu. Tunawakaribisha sana katika huduma zetu, tunawapata mahali hapa hapa na wanakuja kupata huduma ya maombezi. Lakini wale ambao wako mbali tumekuwa tukiwahudumia kwa njia ya simu, na hasa kuanzia saa 4 usiku panakuwa pametulia, tunakuwa na maombezi kwa njia ya simu. Na mimi pia nimekuwa nikifanya maombezi, hata jana nimekuwa na maombezi kuanzia saa 4 mpaka saa 6 usiku. Nilikuwa nikiomba na watu waliokuwa wako Karagwe na wamefunguliwa. Nimeona wamepiga simu wakiniambia kwamba wamefunguliwa. Alikuwepo mtoto mmoja alikuwa na shida, amefungwa na alikuwa na majini ambayo yamekuwa yakimpa shida sana, yamemsababishia anaiba, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini jana nimefanya maombi naye na akawa amefunguliwa. Sasa leo mchana nimepigiwa simu na akawa ananiambia kwamba anaendelea vizuri, na wazazi wake pia wameshuhudia kwamba anaendelea vizuri. Na nimekuwa nikifanya maombezi kwa njia ya simu, ambapo namba yangu ya simu ni 0786 75 0676 au 06 288 50676. Hizo ni namba zangu ambazo ziko pia katika mtandao wa WhatsApp, ambapo unaweza pia ukapiga simu kwa njia ya WhatsApp, unaweza ukapiga simu ana kwa ana, na tunaweza tukazungumza nikakufanyia huduma ya maombi mahali popote unapokuwa unapokea muujiza wako. Zaidi ya yote uamini tu kwamba Mungu anafanya, hata kama uko mbali, Mungu anaweza kufanya jambo juu yako.
Asante sana mwinjilisti, ni kushukuru. Na unawaambia nini watu sasa ambao pengine wanakutazama na wanahitaji huduma hii, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakihangaika, wengine wamekosa uzazi, wengine wana shida nyingi sana kiukweli ambazo zimekuwa zikiwasumbua katikati ya maisha yao. Je, unawaambia nini sasa juu ya huduma hii ambayo mwinjilisti umepewa kipawa hiki cha kuweza kuwasaidia watu hata walioko mbali?
Mimi nachoweza nikasema juu ya watu kama hao, wala ambao wanaishi karibu wanaweza wakafika mahali hapa nikawapatia huduma ya maombezi, lakini wala ambao wako mbali pia tunaomba nao kwa njia ya simu na namba zangu nimeshataja. Ushuhuda upo na uko wazi, mtu anayetaka kushuhudia Aje aone mwenyewe au ataendelea kuangalia kwenye mtandao. Tutaweka shuhuda mbalimbali za watu waliofunguliwa na wamefanikiwa, walikuwa wamekosa uzao na Mungu amewafungua. Tumekuwa na wamama wengi sana walikuwa na miaka mingi wanateseka kwenye ndoa. Alikuwepo mama mmoja alikuwa na miaka 14, mwingine alikuwa na miaka 13. Lakini juzi tu hivi karibuni tumeomba na mama mmoja ambaye ni Muislamu na majina yake yapo na namba zake za simu zipo, ukitaka tunaweza tukaziweka hewani, na wakampigia akawambia alikuwa na shida, alikuwa na miaka 16 kwenye ndoa na ni mama Muislamu ambaye pia amepokea muujiza na sasa ana mimba kubwa tu ya kujifungua, ambapo wakihitaji namba zao wala ambao wanahitaji kuzungumza naye ila washuhudie ni nini amefanyiwa na huyu Yesu ambaye tunamhubiri mahali hapa, anaweza akasema tu tukaziweka hewani, watu wakampigia wakamuuliza, na anaweza akawashuhudia. Yupo tu katika maeneo yetu hapa hapa Benaco, na amekuwa anashuhudia kwa watu wengi sana, na hasa majirani, kwa sababu hajajiweka kwenye mtandao, lakini amepokea muujiza wa kuwa na ujauzito mpaka sasa anakaribia kujifungua. Kwa hiyo wale ambao wako mbali tunaomba nao kwa njia ya simu, lakini wale ambao wanapatikana kwenye maeneo haya tunatamani sana wafike ili wamuone huyu Mungu anayetenda maajabu mahali hapa katika kanisa letu